Msimbazi Bondeni. Sisi tuna malalamiko yetu kuhusu serikali ya mtaa hapa Msimbazi Bondeni kwamba wananchi halitutendei haki, kwa sababu leo tulikuwa na zoezi ambalo tuliitwa kwa ajili ya kuja kushughulikia suala la malipo ya Msimbazi Bondeni kama ilivyoelezwa katika government note ya mwaka 1900 2019. Lakini cha ajabu tulipokuja kwenye kikao, wananchi hawajashirikishwa katika jambo lolote linalohusu uundwaji wa kamati ambayo serikali ilitaka iundwe kamati kwa ajili ya malalamiko. Mwenyekiti tu aliamua kuteua watu wake wachache anaowajua akawaweka, akasema nyinyi ndio kamati, ambapo hatujui hata majina yao, na wengine tunaamini sio wakazi wa huku bondeni, wameteuliwa tu ili kwa ajili ya maslahi yao wenyewe wanayajua. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali kama inatusikiliza sisi wananchi wa Msimbazi Bondeni itufikirie sana katika uwakilishi wa jambo lolote. Tunaomba tushirikishwe sisi wananchi, kwa sababu wananchi tukishirikishwa tunakuwa na imani na serikali yetu. Lakini kama unaamua mtu mmoja anatuamulia sisi watu 4,000, sisi jambo hilo kwa kweli hatukubaliani nalo. Kwa hiyo tunaomba kwanza hiyo kamati ambayo imeundwa, serikali kama wanatusikia, kuanzia watu wa TAMISEMI na watu wanaohusiana na wilaya ya Ilala, hiyo kamati ni batili, hatukubaliani nayo. Tunaomba ivunjwe, tuje tuteue kamati nyingine au tuchague kamati nyingine. Hilo la kwanza. La pili, haya so mambo ya malipo kuhusu Msimbazi Bondeni, mbona huu wimbo sisi umeshatuchosha masikioni? Kama ni nyimbo ni zilipendwa kwa sababu tangu mwaka 2011 tunaambiwa tutalipwa, tutalipwa. 2015 ilikuja kamati ambayo tuliambiwa kwamba watu wafanye valuation wanaondolewa kwa kulipwa, lakini hakuna kilichofanyika. Haya, mwaka jana kwa bahati nzuri tukaambiwa kwamba kuna World Bank ambayo imeshatoa fungu kwa ajili ya wananchi hawa wahame kwa kulipwa, lakini cha ajabu mwaka mzima umeshapita mpaka leo hatujui kinachoendelea, na akaunti tushafungua, hatua zote tumeshazifanya, lakini hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo tunaomba serikali, kwa tunaamini serikali sikivu ya Mama Samia inatusikiliza wananchi, hebu ijaribu kutufikiria sisi wananchi wa Msimbazi Bondeni, kwa sababu sisi tunaumia, nyumba zetu zimeharibika, tumeambiwa kwamba tusizitengeneze. Sasa tutaishije? Tutaishi na majoka humo bondeni, na sisi tuna watoto. Kwa hiyo tunaomba kama serikali kweli ina nia njema, ikiamua itulipe basi itulipe kwa wakati, watu tuhame, sio hakuna mtu anayekataa. Na kama inaona kwamba tuendelee kuishi pale, basi tupe nafasi sisi tuendeleze makazi yetu, lakini sio mtu unampiga band kwamba huyu mtu hatakiwi kufanya jambo moja mbili tatu. Wakati huo huo tunaambiwa miaka 8 ijayo, miaka 8 kuna baadhi ya wenzetu inawezekana, au sisi wenyewe tunajua wengine wataamua kuondoka, wengine watafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo tunaomba serikali ilifanye hili jambo kwa muda mfupi, ili kila mtu aone kwamba serikali inatenda haki kwa wananchi wake. Kwa hiyo tunaomba sana sisi wananchi wa Msimbazi Bondeni, mimi nikiwa kama mwakilishi.